Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Huku watu 65 wakiwa wamepoteza maisha Ufilipino kutokana na kimbunga Mangkhut, harakati za uokoaji na usafi zaendelea China na Hong Kong. Marais Putin na Erdogan wakutana Urusi kujadili machafuko nchini Syria na shambulio la serikali linalotarajiwa kufanyika katika jimbo la Idlib. Na kwa wale wenye kipilipili cha Afrika, wala usijali, nywele hizo zimekuwa zikikubalika na watu kujivunia katika siku yake maalum ijulikanayo kama Afro Day.
Na katika habari za michezo usiku huu, ndoto ya Kipchoge yatimia Berlin. Baada ya kuvunja rekodi ya dunia mwishoni mwa wiki nchini Ujerumani, anapania kuiteketeza sasa.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Harakati kubwa za uokoaji na usafi zinaendelea Ufilipino, China na Hong Kong baada ya kimbunga Mangkhut kikubwa kuwahi kutokea kwa miaka 40 kupiga ukanda huo. Imethibitishwa kwa watu 65 wamekufa nchini Ufilipino, wengi kutokana na maporomoko ya udongo katika mji wa Itogon. Maafa makubwa yameepukwa kusini mwa China ambako karibu watu milioni 2.5 walihamishwa. Mjini Hong Kong, miti imeng'olewa na mitaa imejaa vifusi na mamlaka zinasafisha mitaa. Zawadi Machibya anasimulia zaidi.
Kimbunga kimeshapita. Kimbunga Mangkhut sasa kimepungua nguvu na kinaendelea na safari yake upande wa magharibi, lakini madhara yake ni kazi kubwa ya kusafisha kwa baadhi. Kwa wengine ni dharura zaidi na kazi kubwa ya kutafuta manusura. Nchini Ufilipino, waokoaji wanajaribu kuwatafuta wachimba migodi waliofunikwa chini ya maporomoko yaliyofunika makazi yao ya muda katika mji wa Itogon. Hakuna aliyekwisha okolewa,
Ni matumaini yangu wako hai na kuna mtu atawapata, lakini hata kama wamekufa, angalau tuwatoe ili mioyo yetu itulie.
lakini kuna wengine wameokolewa. Wafanyakazi wa dharura wanakabiliwa na matishio mawili, maji na matope, huku maporomoko mapya yakiwa bado yanaendelea. Wakulima wameshuhudia mazao ya mpunga na mahindi yakiwa yamegubikwa kwenye maji. Wamezoea vitisho vya vimbunga Ufilipino. Wengi wanaishi kama jamii moja, hawawezi kujilinda wenyewe. Majengo marefu ya Hong Kong yamepigwa mara kadhaa, baadhi yameyumbishwa na maeneo ya mabondeni yamezungukwa na maji, lakini hakuna aliyekufa hapa. Shule zitasalia zimefungwa mpaka usalama wa watoto utakapothibitishwa. Walioko bara inaonekana wamepona janga hili. Zaidi ya watu milioni 2 walihamishwa kuepuka kimbunga hiki. Hata hivyo, kuna walioshuhudia kwa karibu zaidi.
Tumeogopa sana. Nilishafunga mlango tayari. Sikujaribu kuufungua. Mimi na mke wangu hatukujaribu kutoka nje.
Mangkhut kimepiga maeneo matatu kwa siku tatu. Kilikuwa kimbunga chenye nguvu mwaka huu. Sasa kinaelekea upande wa magharibi kusini mwa China, kikipoteza nguvu yake kila baada ya saa. Tathmini ya gharama zake, uhai na uchumi wa Asia bado haijafanyika. Zawadi Machibya, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mamlaka nchini Nigeria zinaelezea zaidi ya watu 100 wamekufa baada ya mafuriko ambayo yameripotiwa katika maeneo mbalimbali nchini humo katika kipindi cha wiki mbili zilizopita. Kulingana na mamlaka ya kudhibiti majanga nchini humo, mafuriko hayo yamesababishwa na mvua kubwa ambayo imeendelea kunyesha huko na kusababisha mito miwili mikuu nchini humo, mto Niger na Benue, kufurika. Mahakama ya Kimataifa ya Makosa ya Jinai ICC imempa aliyekuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Jean Pierre Bemba kifungo cha miezi 12 jela kwa makosa ya kuwahonga mashahidi, lakini ameambiwa kwamba hata hudumu kifungo hicho kwa sababu ya muda ambao alikuwa ameshatumikia kifungo.
Maseneta watatu wa chama cha Republican nchini Marekani wameungana na wenzao kutoka Democrats kuomba kucheleweshwa kwa kura kumwidhinisha Brett Kavanaugh aliyeteuliwa na Rais Trump kuwa jaji katika mahakama kuu kufuatia madai ya unyanyasaji wa kijinsia. Mwanamke anayemshutumu kwa tukio hili lililotokea wakati walipokuwa shule ya upili amesema yuko tayari kutoa ushahidi mbele ya kamati ya Senate inayochunguza kuidhinishwa kwa Brett. Marais Putin na Erdogan watakutana katika mji wa Sochi nchini Urusi baadaye kujadili machafuko nchini Syria na shambulio la serikali linalotarajiwa kufanyika katika jimbo la Idlib. Urusi pamoja na Iran zinaiunga sana mkono serikali ya Syria, ambapo Uturuki inayasaidia makundi ya upinzani katika jimbo la Idlib. Wakati huo huo, madaktari na mauguzi huko wamekuwa wakiandamana kudai mahospitali ya kingwe dhidi ya mashambulio ya ndege. Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
Kama kazi ya tabibu ni kuokoa maisha ya watu, basi maandamano haya yanajaribu kufanya hivyo. Mamia ya madaktari, wauguzi na wafanyakazi wengine wa hospitali kwenye mitaa ya Idlib wanaiomba jumuiya ya kimataifa kuyalinda mahospitali pindi shambulio jipya litakapofanywa na serikali.
Tumejitokeza hii leo kudai kukomeshwa kwa mashambulio dhidi ya hospitali na tunauomba Umoja wa Mataifa kutulinda dhidi ya mashambulio hayo kwa sababu sisi kama wafanyakazi wa hospitali hatupendelei upande wowote ule na wajibu wetu ni kuwatibu raia.
Serikali hapo awali imekuwa ikilaumiwa kwa kuyashambulia mahospitali kwa mabomu, na kwa mujibu wa kikundi kilichoko Uingereza cha haki za binadamu, The Syrian Observatory for Human Rights, hospitali moja iliyoko mafichoni huko Idlib ilishambuliwa wiki moja tu iliyopita. Serikali ya Syria inakanusha na inasema inajaribu kulisafisha eneo la magaidi. Idlib ni ngome ya mwisho ya waasi iliyobakia, na kwa wiki kadhaa watu wamekuwa wakijitayarisha dhidi ya shambulio jipya na mabomu zaidi ya wanajeshi wa Urusi na wa Assad. Jimbo hili hivi sasa karibu lote limezungukwa na majeshi ya serikali, hiyo ikimaanisha hii inaweza kuwa hasa uwanja mkubwa wa vita wa mwisho katika vita ya miaka 7 ya Syria. Umoja wa Mataifa umeonya mara kwa mara juu ya athari zinazoweza kusababishwa na shambulio kama hilo. Unasema itakuwa kama kuwa na vita katika kambi ya wakimbizi. Lakini mpaka sasa jitihada za kumfanya Assad na Urusi kukomesha shambulio jingine zaidi zimeshindikana. Wengi hapa wanaamini shambulio hilo jipya litatokea, lakini haijulikani lini litatokea. Kwa madaktari hawa na wauguzi, hili ni suala la kujaribu kuhakikisha wanaweza kuwasaidia majeruhi ambalo linaelekea haliepukiki kabisa. Chama Omari Matata, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Harakati kubwa za uokoaji na usafi zinaendelea Ufilipino, China na Hong Kong baada ya kimbunga Mangkhut kikubwa kuwahi kutokea kwa miaka 40 kupiga ukanda huo. Marais Putin na Erdogan watakutana nchini Urusi baadaye kujadili machafuko nchini Syria na shambulio la serikali linalotarajiwa kufanyika katika jimbo la Idlib. Polisi nchini Kenya imeanza uchunguzi kufuatia vifo vya watoto 12 wachanga ambao miili yao imepatikana katika maboksi kwenye hospitali moja ya kujifungua kina mama Pumwani mjini Nairobi. Gavana wa Nairobi Mike Mbuvi amewasitisha kazi maafisa wakuu wa hospitali baada ya kufika katika hospitali hiyo. Mwandishi wetu Ferdinando Mond anaarifu kutoka Nairobi.
Gavana wa Nairobi Mike Mbuvi almaarufu Sonko alisema kwamba alilazimika kufanya matembezi haya ya ghafla kufuatia madai kutoka kwa baadhi ya wananchi kwamba maafisa wa hospitali hii walizima mashine katika upande wa uzazi na kusababisha vifo hivyo. Aidha, taarifa kutoka ofisi yake ilisema kwamba kati ya vifo hivi 12 ni vifo 6 tu ambavyo vilikuwa vimenakiliwa, na hivyo kuleta maswali tata kuhusu ni kwa nini majina hayo mengine 6 ya watoto ambao waliaga dunia hayakunakiliwa popote. Aidha, sasa amewasimamisha kazi maafisa wakuu wa hospitali hii na kuwaomba polisi kuanza kufanya uchunguzi kuona ni kama kuna uwezekano kuwa uhalifu ulitendeka. Hospitali ya Pumwani ni mojawapo ya hospitali kubwa zaidi hapa nchini inayotoa huduma za uzazi kwa wanawake, lakini kwa miaka mingi sasa hospitali hii imekumbwa na tuhuma za maafisa au wahudumu katika hospitali hii kuwatesa wamama wajawazito, pamoja na madai ya kwamba baadhi ya wafanyikazi katika hospitali hii wanashiriki katika uhalifu wa kuwaiba watoto waliozaliwa na kuwauza.
Ni Ferdinand Omondi huyo. Na mwishoni mwa wiki Rwanda iliwapa msamaha zaidi ya wafungwa 2000 akiwemo kiongozi mmoja wa upinzani Victoire Ingabire. Ingabire wa chama cha FDU Inkingi alikuwa akitumikia kifungo cha miaka 15 kwa kosa la kutishia usalama wa taifa na pia kudhihaki mauaji ya kimbari ya mwaka 94. Amekuwa mkosoaji mkubwa wa Rais Paul Kagame na amesema hata kesi yake ilikuwa ni ya kisiasa. Rais Kagame amepata sifa kwa kujenga uchumi wa Rwanda, lakini pia ametuhumiwa kwa kukiuka haki za binadamu. Mara baada ya kuachiliwa huru, Bi Ingabire amesema kuna njia bora za kujenga nchi.
Imyaka 8 ndi muri gereza, ariko nakomeje gukurikirana ubuzima bwo muri gereza bw'igihugu cyacu.
Nimekuwa gerezani kwa miaka 8, lakini nimekuwa nikifuatilia hali ya nchi.
Hari byinshi byagezweho, ndetse hari n'ibyinshi Abanyarwanda dushobora kugeraho dushyize hamwe.
Nchi inakuwa na nina uhakika kuwa tunaweza kufanya zaidi ili kuungana.
Sinshidikanya ko rero kuba abantu batavuga rumwe cyangwa batabona ibintu kimwe, ubundi bigomba kutubera isoko yo kubaka igihugu cyacu mu mahoro, tukagira imiyoboro inyuranye yo gucishamo ibyo bitekerezo, iha buri wese ubwisanzure kuvuga icyo atekereza nta nkomyi, kuko ari bwo buryo bwiza bwo gushyigikira iterambere rirambye ndetse no kubaka ejo hazaza heza ku rubyiruko.
Sina shaka kuwa watu huenda wakapishana mawazo na maoni. Ni mwanzo bora wa kujenga nchi kwa amani, kwa kuwa na maoni na mawazo tofauti bila ya vikwazo vyovyote. Ni njia pekee ya mustakabali wetu na kusaidia vijana.
Na sasa kuzungumzia zaidi basi naungana na mkuu wa idhaa ya Maziwa Makuu Ali Mugenzi. Karibu sana Ali.
Yes.
Tunajua makosa ya Victoire yalikuwa ni makubwa mno. Imekuwaje amepata msamaha?
Kama ulivyosema ni msamaha umetolewa zaidi ya wafungwa 2000. Kwa hiyo yeye ni katika wafungwa 2000 ambao wamesamehewa, na hii ni kutokana na waraka wa rais ambao Rais Kagame kufuatana na katiba ya Rwanda na sheria za Rwanda ana haki ya kuachia wafungwa. Kwa hiyo ndiye amemwachia na huyu mama katika wafungwa hao 2000.
Unadhani hatua hii labda Rais Kagame anataka kuweka hali ya kuonyesha kwamba, maanake wengi wamekuwa wakilalamika na bana sana upinzani, labda ndio njia ya kuonyesha kwamba si kweli?
Amemwachia, lakini kusema kwamba amefungua njia ya upinzani ni vigumu kusema hivyo, kwa sababu katibu mkuu wa chama cha huyu mama Ingabire, makamu wa rais wa chama wako ndani, baadhi ya wafuasi wa chama chake wako ndani, baadhi ya wanasiasa bado wako ndani. Hata leo nchini Rwanda imefanyika kesi ya Theoneste, Dr. Theoneste ambaye ni aliweza kugombea kiti cha urais, naye yuko ndani. Kwa hiyo sidhani kama ni kweli kwamba ndio mwanzo, inawezekana, lakini nadhani bado, kwa sababu kuna watu wako ndani kwa sababu ya siasa nchini Rwanda.
Lakini si ndo mwanzo, unaanza mmoja mmoja, labda ndo hatua zenyewe hizo.
Nadhani tutegemee kwamba ndio mwanzo, lakini kama nilivyosema, mpaka pengine tutakapofikia hatua ya kufungua na wengine ambao wako gerezani.
Kwa habari mlizopata, Victoire Ingabire ataendelea na masuala ya kisiasa?
Leo idhaa yangu imezungumza naye na ameweka wazi kabisa kwamba ataendelea na harakati za kisiasa, na anachotaka anasema kwamba yeye harakati zake anataka na wafungwa wengine wa kisiasa wafunguliwe, na anataka kwamba siasa iwe wazi, wala political space nchini Rwanda iwe wazi kusudi vyama vya upinzani viweze kufanya kazi, ikiwa na chama chake mpaka leo hakijasajiliwa nchini Rwanda, pamoja na kwamba yeye alikuwa anataka kugombea urais, aliishia gerezani, na viongozi wa chama chake mpaka leo karibu wote wako gerezani.
Kwa hiyo inaonekana licha ya msuko msuko wote aliopitia bado anaonekana ngangari, manake wengine wangetarajia akitoka atakuwa kimya, atakuwa na woga.
Hata mimi nilidhani atakuwa hivi, lakini inaonekana huyu mama ni ngangari hasa, kwa sababu anasema amefunguliwa, pamoja na kwamba kufunguliwa kwake kweli hayuko huru sana,
Kwa nini unasema hayuko huru sana?
kwa sababu amepewa masharti, lazima kila mwezi aripoti kwa mwendesha mashtaka kwa serikalini, hawezi kutoka nje ya nchi bila kibali cha waziri, bila kibali cha serikali, lazima ajitambulishe kwa viongozi wa ngazi za chini mahali anapoishi. Kwa hiyo hayuko huru kama raia mwingine yoyote yule. Na kisiasa ndio, kwa sababu yeye anasema wazi kwamba gereza kwake ni kama shule. Kwa hiyo haogopi kwenda gerezani kama itakuwa hivyo, lakini anasema atajitahidi hatavunja sheria ya Rwanda, ila siasa atafanya.
Shukran sana. Huyo ni Ali Mugenzi, mkuu wa idhaa ya Maziwa Makuu hapa BBC.
Na sasa tuelekee nchini Ethiopia ambapo maelfu ya wakazi wa mji mkuu Addis Ababa wameingia mitaani kuandamana kupinga mauaji ya zaidi ya watu 20 katika mashambulio ya kikabila. Maelfu ya watu nchini humo wamepoteza makazi yao kutokana na ghasia zilizoanza siku moja kabla ya kurejea kwa mmoja wa viongozi wa upinzani. Waziri Mkuu Abiy Ahmed amelaani ghasia hizo na kutaka nchi hiyo kuwa na utulivu. Mwandishi wetu wa Ethiopia Emmanuel Igunza anatuarifu zaidi.
Watu watano wameuawa wakati polisi walipofyatua risasi kwenye kundi la waandamanaji mjini Addis Ababa. Waandamanaji hao walikuwa wakilaani mauaji kwa msingi ya kikabila mwishoni mwa wiki katika viunga vya mji mkuu. Mauaji na ghasia hizo zimefuatia maandamano makubwa mjini Addis Ababa siku ya Jumamosi ya kumkaribisha kiongozi wa Oromo alikuwa uhamishoni.
በመሳሪያ በዱላ ገብቶ ወንድማችን ገሎ
Walimuua ndugu yangu kwa bunduki na fimbo. Baada ya hapo walitupa mwili wake mtoni. Niliona fisi wakiula mwili wake. Wamefanya hivyo kwa raia wengi, ndio maana tumekimbia.
አጥር ቀዶ እዛ ጥሎት።
Maelfu wamekimbia makazi yao wakati wa kazi na biashara zao ziliposhambuliwa katika wilaya ya Burayu kwenye mkoa wa Oromia uliopo kaskazini magharibi mwa mji mkuu.
Usiku tulikuwa tunajificha kwenye majani. Walikuwa wakishambulia kila mtu. Tulikimbia saa 9 alfajiri.
Zaidi ya watu milioni 2 mpaka sasa wamekimbia makazi yao kutokana na mizozo ya kikabila katika mikoa mbalimbali nchini Ethiopia. Emmanuel Igunza, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na sasa moja kwa moja viwanjani na Beryl Wambani. Karibu Beryl.
Asante sana Zuhura. Bingwa wa mbio za marathon Eliud Kipchoge ameongeza hadhi yake katika mbio hizo baada ya kuvunja rekodi kwa dakika 1 na sekunde 18, huku akisema lengo lake sasa ni kukimbia chini ya dakika 2. Mshindi katika mbio za wanawake alikuwa Mkenya Gladys Cherono, na hii ni mara ya 7 sasa kwa rekodi kuvunjwa katika mbio za marathon kwa wanaume katika mbio hizi za Berlin.
Nina furaha sana na nataka kukumbukwa katika riadha. Chochote kinawezekana. Kumbuka, nimewahi kumaliza mbio baada ya saa 2. Kila binadamu ana uwezo.
Na sasa aliyekuwa Mkenya wa kwanza kuvunja rekodi ya mbio za marathon mwaka 2003 na pia rais wa kamati ya Olimpiki Kenya Paul Tergat amemsifu Kipchoge akisema rekodi hii mpya haitakuwa rahisi kuvunja.
Natarajia, nafikiri hii haitafanyika hivi karibuni. Nafikiri hiyo itakuwa ngumu, ngumu kabisa. Ile kitu ninajua mimi mwenyewe hiyo itakaa kwa muda. Before hata kufikia venye amefikia, hakuna mtu mwingine anaweza fikia hapo. Hiyo ilikuwa ni ilitokea, na ile kitu ilinifanya hata nifurahie sana ni kuona Kipchoge peke yake kukimbia kutoka kilomita 25 6 akimbie what we call tunaitanga solo run, kukimbia peke yake yeye na saa, kung'ang'ana saa. Hiyo ilikuwa ni ngumu sana, na hiyo ni furaha yangu kubwa sana.
Wakati huo huo, Mkenya Joseph Kiprono Kiptum alinyang'anywa tonge mdomoni baada ya kugongwa na gari wakati alipokuwa akiongoza mbio za nusu marathon mjini Medellin huko Mexico. Kiptum alipokea matibabu kutokana na majeraha madogo aliyopata. Mkenya mwenzake Daniel Muindi Muteti ndiye aliyeshinda mbio hizo. Chama cha waamuzi wa soka nchini Ghana kimewapiga marufuku waamuzi 61 baada ya uchunguzi uliofanywa juu ya taarifa za ulaji rushwa. Chama hicho kimewafungia maisha waamuzi 6 huku waamuzi 47 wakipigwa marufuku kwa muda wa miaka 10 kila mmoja, huku wengine 14 wakiondolewa mashtaka yote waliokabiliwa nayo. Hadi sasa marefa 8 wamepigwa marufuku na maisha huku 53 wakipewa marufuku ya miaka 10. Michuano ya ligi kuu ya England inaendelea hii leo muda mfupi kutoka sasa, wakati Southampton watawakaribisha Brighton. Southampton na Brighton wamelingana kwa alama 4 na mechi hii itatoa uamuzi tosha kwa atakayechukua nafasi bora kati ya timu hizo. Kwa sasa Southampton iko katika nafasi ya 13 na Brighton ya 14.
Imekuwa wikendi ya kusisimua iliyokuwa na mechi 9 zilizochezwa siku ya Jumamosi na Jumapili. Na sasa jedwali ya matokeo ni kama unavyoona hapo. Hadi sasa Chelsea wametoa jedwali kwa alama 15 huku Liverpool wakichukua nafasi ya pili wakiwa na alama sawa 15. Lakini wakiwa na tofauti ya magoli, Manchester City na Watford wako katika nafasi ya 3 na 4 mtawalia. Orodha ya timu zingine ni kama unavyoona hapo. Ni hayo tu Zuhura katika michezo.
Shukran sana Beryl Wambani. Na hapo hapo Beryl, tunazungumzia hilo afro lako. Mwishoni mwa juma watu mbalimbali walikuwa katika harakati za kusherehekea siku ya nywele za Kiafrika, yani World Afro Day, ambapo watu wanahamasishwa kufurahia na kujivunia kuwa na nywele za Kiafrika. BBC ilikutana na muasisi wa World Afro Day, Dina Gahamanyi, anasimulia zaidi.
Ni maadhimisho ya nywele za Kiafrika za kila aina, zilizojikunja sana, zenye mguso wa Kiafrika na zilizotengenezwa kwa mitindo mingine tofauti, ndefu sana na hata fupi. Siku ya nywele za Kiafrika ni kuhusu kuthamini uzuri asilia.
We are in for an extremely
Katika shule hii ya msingi kusini mwa London, somo muhimu juu ya kuwakubali na kuwatambua watu wa matabaka mbalimbali linaendelea. Si shule zote zenye hamasa kama hizi inapokuja katika swala la muonekano wa mtu. Baadhi ya watoto weusi wamekuwa wakirudishwa nyumbani kwa kuwa na nywele zenye mtindo wa rasta zilizokunjwa ama zenye mtindo wa afro. Mazungumzo haya ni kuhusu uelewa.
Just special for the black people who
Ni za kipekee kwa watu weusi ambao hawakubaliki kwa vile walivyo, hasa wanapokuwa na mitindo wa rasta asilia ama za kusukwa.
Na kama watu wanasema hawataki nywele zako, unaonekana mbaya, usiwasikilize.
Siasa za nywele nyeusi zilianza zamani na zina historia yake, ambapo kilikuwa kielelezo cha hadhi fulani katika makabila ya Kiafrika.
Nadhani uhusiano na nywele zetu kama wanawake weusi ni mgumu sana, kwa sababu kwanza tumekuwa tukifundishwa kwamba sisi si watu asili yetu. Kwa hiyo inamaanisha kwamba mara kwa mara watu hutufuata ili kutukagua, na mara kwa mara nia hiyo huambatana na maneno kama oh, ni kubwa sana, ndefu, zimejaa, naweza kuzigusa.
Siku ya nywele za Kiafrika ni vuguvugu linalokuwa kwa lengo la kuchagiza na kubadili mitizamo iliyozoeleka juu ya uzuri kwa kuzipenda nywele zako asilia na kubadili fikra.
Na mambo haya na mimi langu nikiliachia hapo, basi tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na ni kuhusiana na swala hili hili la Afro. Isaya Sambo ndo tunaanza naye kupitia ukurasa wetu wa Facebook, anasema hata sioni umuhimu wa siku hii, kwani dada, mama na wanawake wengi mno wanatumia nywele za bandia almaarufu mawigi, tena yenye bei mbaya. Vile vile Abdallah Mgeni anasema yeye kupitia Facebook anasema najivunia kuwa na nywele nzuri za Kiafrika zenye kupendeza na kuvutia. Na tunaye Julius Emmanuel anasema nasubiria kina mama na kina dada watasema nini, maana ndio viumbe pekee wanaweza kunyofoa nywele na kuziacha sebuleni wakienda kuoga. Nawe pia basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet. Hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na hatimaye kazi ni kazi, ila naona wengine wameamua kuziongezea mbwembwe kazi zao kidogo. Hebu tumuone huyo Pratap Chandra Khandwal, ni polisi wa traffic mashariki mwa India, ameamua kulisakata barabarani. Unamwona tangu miaka 4 iliyopita, ili kushawishi watu watii sheria za barabarani, na tangu muda huo amekuwa akitumia mikogo hiyo. Angalia, angalia, kuelimisha na kuzuia ajali barabarani. Akitoka hapo si yuhoi. Kwa habari hizo hatuna cha ziada.
Usikose kuungana nasi kesho majaliwa. Mimi ni Beryl Wambani, kwa heri.
Mimi ni Zuhura Yunus, na kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na watakieni nyote mlale unono.